Achilia mbali. Nani kacheza vibaya, nani kacheza nini, tunaachia benchi ya ufundi. Hii ni Yanga, Yanga ni family, Yanga ni timu ya wananchi.
Kaka, mambo vipi? Unakoje ndugu yangu?
Ile michezo anaoicheza MWADUI, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi.
Yanga.
Yaani leo nina furaha miongoni mwa furaha nilizozipata katika msimu huu. Hii leo ni mojawapo. Yaani nilikuwa nimeshapotea, lakini kuonyesha ukubwa, unaambia ukubwa wa Young Africans utofauti. Mtoto mdogo yake ni Minepi walipotangulia goli zile, lakini tukawa tunaona hey, what today we tunaenda kuruzi au so yeah, tukawa tumevurugika yani hatuelewi, lakini kwa ukubwa lazima ajulikane mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Haiwezekani wao walikuwa wameshapoteza mwelekeo huko unakuja kutupigia chafu sisi mochwari. Tumerudisha magoli na tukaongeza la ushindi. Yani hakuna kitu nilichofurahi kama leo.
Mambo vipi?
Safi.
Umeonaje mchezo wa Yanga, mnapata matokeo dakika ya mwisho kabisa, timu inayoshuka daraja, timu ya MWADUI?
Nimekwambia sio dakika ya mwisho. Sisi tuko na wagonga mapema tu hawa. Unaona? Siku zote anasema hata ukichelewa kula lakini ukitoka hapo umeshashiba. Kwa hiyo mechi hii sisi tulikuwa tunashaona tangia mapema kwamba mechi tunashinda. Sema ilikuwa king'ang'anizi tu. Unaona? Siku zote mwanaume mwenye ndevu huwezi kumzuia hata ujaje na hata uje na panga. Kama limepangwa limepangwa tu. Unaona bana? Kwa hiyo sisi kutuzuia zuia kila wakati. Unaona? Sisi tukishajipanga tukiamua leo tukuchukua pointi 3, utuzuii sisi mtoto mdogo tu. Alitaka sisi sijui aonekane kama anacheza cheza mpira, kashachelewa. Ya nini? Ina maana katika mzunguko wa VPL wadhamini Vodacom, ina maana Simba na Yanga wanakutana mara tatu. Ushawahi kuona wapi hiyo? Mechi mtaje mwaka gani Simba na Yanga wakakutana mara tatu katika ligi hiyo hiyo moja? Mwaka gani? Hamna. Niambie, nikwambie. Unataka niwaulize kama tarehe 3 ipo au haipo? Jamani, tarehe 3 mpo mpo? Haipo. Kiko wapi? Hatuji.
Naomba mwana Yanga yeyote anywe bia bili na mishkaki juu. Bili GSM atalipa. Kwanza mimi mpaka dakika kadhaa nilikuwa nasikia bandama imesimama, damu inazunguka kwa spidi. Nikasema sasa hapa imekuwaje? Na leo sidhani kama leo ningetoka nikiwa na afya njema, ningeumwa mimi, lakini Mwenyezi Mungu akasema wanangu nawakumbukeni, nawapa goli 3. Ndo kama hizo goli 3 zilivyokuwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine kuna haja kubwa sana ya kuleta wachezaji watakaoisimamisha nembo ya Yanga. Lakini pia
Mabadiliko yafanyike wapi kwenye wachezaji?
Wachezaji wengi ambao siwezi kuwataja kwa sababu sio vizuri, maana bado tunao, lakini ni wengi na naamini viongozi wetu wanalifanyia kazi, wanaliona hili, na nina uhakika msimu ujao tutakuwa na wachezaji wazuri wenye kuipeperusha bendera ya Yanga kwa halali kabisa.
Tarajiwa ishakufa lakini hajazikwa. Sasa mara zote tunapokutana hizi timu zilizoshuka daraja kwetu inakuwa ngumu. Hata Times Camp ilikuwa imeshuka, iliwahi kutufunga mwaka 2004 hapo uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo haya ni mazito tumeyazoea. Kikubwa tumpe support mwalimu, wachezaji wetu tusiwe tunawatukana tukana, tuwape support. Miundombinu yote twende Tabora na FA dhidi ya timu ya Biashara Mara.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.